Mmekuja kusaini mkataba, naomba mkamalize miradi katika muda unaotakiwa. Habari ya stori nyingi sitozitaka. Lakini pia meneja wa RUWASA mkoa, sitaki kusikia extension ya mradi wowote. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, kasimamieni hiyo miradi. Mtawapokea makandarasi hawa kwenye nani zenu, wilaya zenu, tazameni mikataba yao. Hapa mkandarasi ambaye ataenda kutekeleza mradi katika muda mfupi ana miezi 8, lakini wa muda mrefu ana miezi 18. Hao wengine wanacheza hapa katikati. Wamalize katika muda unaotakiwa. Asikupe story kwa sababu tushakubaliana sisi hilo. Tuna mambo mengi na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan analeta fedha nyingi sana za miradi katika mkoa huu. Kwa hiyo hatutaki shughuli moja itufanye zote tuache kazi zetu. Tunashughulikia habari ya maji, tuna fedha za miradi ya elimu, kuna fedha za miradi ya afya, kuna fedha za miradi ya miundombinu, kuna fedha za miradi tele.
Wakandarasi muone kwamba mna nafasi kubwa katika kutatua shida zilizopo, lakini katika kuwafanya wananchi waiamini serikali yao na wakiamini hiki chama ambacho ndicho chenye serikali.
Tunatoa ushirikiano wa kutosha halmashauri na kusimamia miradi hii itatekelezwa vizuri, na tutasimamia na kuhakikisha mradi utawafikia walengwa, na tutaendelea kutunza pindi ambapo mradi utakamilika.
Nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza habari za kwanza kwa kazi hizi zitawafikia wananchi. Wananchi tutawapa habari, lakini pili tutahakikisha kwamba tunawapokea wakandarasi kwenye maeneo yetu. Lakini tatu, tutawapa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba kazi waliopewa inafanyika. Na jambo la tatu, tunawahakikishia usalama wa wao wenyewe pamoja na vifaa vitakavyotumika katika maeneo yao. Na mwisho kabisa, tunataka kuhakikisha kwamba tutawasimamia ili wasikutane na changamoto yoyote ambayo itachelewesha kumaliza miradi kwa wakati ama itapunguza ama kushusha ubora wa miradi ambao tumewapa kwenda kufanya kwenye maeneo yetu.
Miradi ambayo inategemea kusainiwa leo, kuna mradi wa Endamagai huko Babati, kuna mradi wa Madunga huko Babati, tunafanya extension ya ule mradi wa Mugitu kwenda Muguchi, Milongori na Gidabanjwa, lakini pia tutasaini mkataba wa kujenga mradi wa Bunyoda iko Mbulu, lakini tutaongeza mkondo kutoka Ariasha kwenda Mangisa na tutapanua mradi wa Naberera kwenda Losokonoi, Lorbene huko Simanjiro, na tutasaini mkataba wa kujenga mradi wa Nchinila Engusero.
Nisiwe mchoyo wa fadhila, lazima nitamke. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mkandarasi na miaka 27 nafanya kazi hii, lakini katika RUWASA kwa mkoa wa Manyara ni sehemu pekee ambayo nimeona wana utaratibu ambao mkandarasi yeyote hawezi kushindwa kazi. Haikuzoeleka hii kwa mifumo ambayo tumekuwa tunaenda nayo, lakini kila nikitizama nakuwa najiuliza mara mbili mbili. Ni mkoa mgumu sana katika utekelezaji wa miradi, lakini inakuwa rahisi kwa sababu ushirikiano ni mkubwa sana. Sisi tunaahidi kutimiza wajibu wetu, tutatenda kwa haki na tutatengeneza, tutafanya kazi value for money kwa muda ambao tulikuwa tumepangiwa.